BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
ZATO mmekuwa na mchango mkubwa katika sekta ya utalii, sio tu kwa mkoa wa Kaskazini na hata kwa serikali kuu kwa ujumla. Na chaguo lenu la kuanzia na mkoa huu ni sahihi, kwani mkoa wa Kaskazini unaongoza kwa kulaza wageni kwa karibu ya asilimia 60. Ayubu Mohamed Mahmudi, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, ameyazungumza hayo ikiwa ni sehemu yake ya shukrani na maelekezo kwa watendaji wake baada ya kupokea msaada wa kompyuta 11 na printa 10 kutoka kwa ZATO.
Kwa hiyo wenzetu wa ZATO walivyotuletea vitendea kazi hivi, kwa upande wa pili wanaunga mkono dhana ya Mheshimiwa Rais ya uchumi wa bluu, kwa sababu tunapozungumza uchumi wa bluu basi si uvuvi peke yake, na utalii ni sehemu ya uchumi wa bluu. Na dhana hii ni pana, yapo mambo mengine ambayo pengine kwa leo sio mada ya mazungumzo, lakini yote hayo kwa ujumla wake yakitekelezwa vizuri, maana yake uchumi wa bluu utafanya vizuri zaidi. Lakini pia chaguo lao la kuanza programu hii katika mkoa wetu wa Kaskazini Unguja ni chaguo sahihi. Na kwa nini tunasema chaguo sahihi? Kwa sababu asilimia kubwa ya wageni wanaokuja Zanzibar kwa upande wa malazi, mkoa wa Kaskazini Unguja ndio tunaongoza kwa wageni wengi zaidi kuliko mikoa yote. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya namna ya kuengaenga na kuendeleza utalii kwenye mkoa, maana yake tunazungumza asilimia karibu 60 ya utalii wa Zanzibar. Na ndio maana nikasema wamefanya chaguo sahihi.
Kwa kuthamini hayo na mengine mengi, Mheshimiwa Ayubu amewakaribisha ZATO kwa mikono miwili kwa ajili ya kubadilishana mawazo kwa maslahi ya maendeleo ya sekta ya utalii hapa nchini.
Kwa hiyo katika hili niseme tu kwamba kupitia vifaa mlivyotupatia, kwanza tunawakaribisha mkoa wa Kaskazini Unguja tuje tukae pamoja na kutengeneza mifumo itakayosaidia kuendeleza jambo hili. Hii ni kuonyesha utayari wetu kwenye jambo hili. Na nakushukuruni hata mwaka huu mwezi Machi tulizindua documentary ya mkoa wa Kaskazini Unguja katika programu yetu ya mkoa ambayo tumeipa jina la Awaken North au kuwa na Kaskazini iliyoamka. Tulikuwa tuna program ndogo pale ambayo tumeipa jina la North Treasure, hazina za mkoa wa Kaskazini Unguja, ambapo tukizungumza hazina ndo hivyo vivutio. Mlitusaidia, tunakushukuruni sana.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa ZATO Hassan Ali Mzee amesema kwa vile dunia inakwenda kiteknolojia na wao wakiwa ni waumini wa mifumo, hivyo anaamini vifaa hivyo vitawasaidia katika kuhifadhi kumbukumbu na shughuli zao mbalimbali.
Na sisi tumejikita katika ile masuala ya mifumo na tuna proposal nyingi, na tukasema kwamba ili kuweza kuonesha kile kidogo tunachokipata na sisi tukirudishe kwa wenzetu, kwa watendaji wa jamii, ili kuweza kazi zetu ziwe rahisi zaidi. Kwa hiyo ndo tukasema kwamba tulete hivi vitendea kazi, computer, printers na iPad, ambazo zitatusaidia katika kuweka rekodi na kumbukumbu zetu kuendana na wakati kimifumo.
Naye katibu tawala mkoa wa Kaskazini Unguja Mohamed Juma Abdallah, ambaye pamoja na mambo ya kiutawala lakini ni mwana utalii kindakindaki, amejinasibu ni kwa kiasi gani ataisaidia mkoa huo kwa upande wa sekta ya utalii.
Kwa hakika nimeletwa hapa. Kwanza naupokea kwa mikono miwili uteuzi huu wa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Kaskazini Unguja, na kwa vile mimi fani yangu ni utalii, basi naamini kwamba mamlaka iliyoniteua na wananchi kwa ujumla wana matarajio makubwa ya kuiendeleza sekta utalii. Kwa hiyo nitatumia ujuzi wangu wote na maarifa yote nilionayo kwenye utalii kuhakikisha kwamba sekta ya utalii mahsusi katika mkoa huu pamoja na sekta nyingine, lakini sekta ya utalii mahsusi inasonga mbele. Ikiwa pamoja na kuhakikisha kwamba tunadhibiti vyanzo vya mapato Nimeona kwamba hili ni moja ya changamoto kubwa kwa kipindi hiki. Tunapoteza mapato mingi ya utalii katika mkoa huu na Zanzibar kwa ujumla.
Miza Hassan Musa ni afisa mkuu utumishi, Elias Rajab Nasor ni afisa utalii mkoa wa Kaskazini. Wameelezea thamani na kwa kiasi gani vifaa hiyo vitakwenda kuwasaidia katika kazi zao za kila siku.
Kwa kweli nimepata faraja kubwa sana kupata vifaa hivi, na pia natoa shukurani kwa ZATO kwa kutuletea vifaa hivi kwa sababu vimekuja kuimarisha utendaji katika ofisi yetu, kwa sababu shughuli nyingi zilikuwa zikikwenda kwa kusuasua kutokana na ukosefu wa vifaa, lakini kupata vifaa hivi leo itakuwa ni faraja kwetu kwa sababu utendaji utaimarika.
Vifaa hivi tumepokea kwa moyo mkunjufu na ambavyo vitaweza kutusaidia sisi kuweza kuweka data na kuweka takwimu zinazohusika katika sekta ya utalii, kwa vile vile tukiambatana na lengo kuu la serikali kwa sasa kwamba kila kitu kukitoa katika manual kuingiza katika digital, lakini katika njia ya mfumo. Kwa hiyo kupata kompyuta hizi pamoja na hizi printer zitatusaidia sisi kuweza kuziboresha zaidi zile data zetu zinazohusu masuala ya utalii, yakiwemo masuala ya mahoteli, tour operators, mikahawa pamoja na huduma nyingine zinazotumika katika utalii.
Hafla hiyo fupi ambayo imefanyika katika ofisi za mkuu wa mkoa Kaskazini Mkokotoni Unguja imeshuhudiwa na wafanyakazi na watendaji wa ofisi ya mkuu wa mkoa huo. ZATO, jumuiya ya makampuni yanayoratibu na kusimamia misafara ya watalii Zanzibar ZATO, wanatajwa kwamba ni muhimili mkuu kutoka sekta binafsi kuitangaza na kuimarisha sekta ya utalii ndani na nje ya Zanzibar. Imeahidi kutoa vishikwambi yani iPad 7 pamoja na kusambaza vifaa kama hivyo na misaada mingine yenye mnasaba na harakati za utalii. Vifaa vyote hivyo vina thamani ya zaidi ya shilingi milioni 25 fedha za Kitanzania.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.